Sasa wakati wako ndani, hawa watu wamefungiwa, kuna hawa waliofungiwa watano walipewa mdhamana, hawa wasichana waliopewa mdhamana. Hawa watano baada ya siku mbili ngapi mbele walivyokuja kuripoti, wakatiwa ndani tena, wakakaa tena ndani kwa siku kama 5. Ila huyu bosi yeye mdhamana alikataliwa kabisa pasipo na ushahidi. Sasa ndugu zangu, mtakuwa mnajiuliza hizi ripoti za kwenye media zilitokea wapi? Na hizi ripoti zilikuja mwanzoni kabisa. Hizi media zilitoa hizi taarifa mwanzoni kabisa kwamba watu wamekamatwa na madawa na kila kitu. Sijui kama mnanielewa ndugu zangu. Sasa huyu bosi alikataliwa mdhamana na alikaa ndani kwa siku takribani 23. Lakini mbali na huyu bosi, kuna kijana mwingine ambaye yeye wakati wanakwenda kumkamata, walivyo target simu yake, yeye hakujua hawa ni kina nani, hata mimi nisingejua. Alidhani hawa ni wezi, kwa hiyo akaanza kupambana nao. Ndipo mmoja wao akatoa bunduki na kumpiga na kitako cha bunduki. Sasa walimpiga sana pale, na sio tu pale, kwa siku zote alizokuwa ndani baada ya kumchukua pale, waliendelea kumpiga kila walipomuona kwa makosa aliyoyafanya. Sijui kama mnanielewa ndugu zangu. Na sio tu huyo, hizi siku hawa wakiwa wameshikiliwa ndani, kuna polisi ambao walidemand sehemu zao, store au warehouses, zikafunguliwe wakati hawa watu wako apprehended, akiwepo bosi na watu wengine. Sasa mmoja ya hawa wafanyakazi nasikia alipigiwa simu apeleke sijui funguo, lakini wakati anapeleka funguo akaangalia kwenye CCTV kuona nani aliyekuwa pale anamsubiri. Sasa kama nilivyowaambia mara ya kwanza ndugu zangu, walikuwa kila duka wanaenda watu 30, magari matano, sijui mangapi, ma Defender, ma Alphard na nini. Umeona? Alivyowaona kwenye CCTV akaona ni watu zaidi ya 30, kitu kama hicho. Akaona hapana, hii sio salama kwa mimi kwenda. Ndipo na yeye anasema sijui akamkabidhi bodaboda apeleke, na bodaboda bahati nzuri alikuwa anapajua sehemu husika, kwa hiyo akapeleka hizo funguo. Ila huyo muhusika wakati anaangalia tena kwenye CCTV kama bodaboda amezifikisha funguo kwa usalama, bodaboda naye alikamatwa na kutiwa nguvuni, naye alienda kukaa ndani siku 2 nadhani, kitu kama hicho. Sasa ndugu zangu, hizi sehemu hawa wakiwa ndani zilivunjwa tena. Warehouse nasikia mbili, sijui tofauti, moja ambayo ilikuwa imejaa mzigo ambao ulikuwa umeingia tu ni mpya, wakaisafisha yote na kuiacha mashelf kama mnavyoyaona ndugu zangu, na nyingine nayo wakaisafisha vile vile. Sasa kwa taarifa za haraka nilizopewa, sijajua kama ni sahihi au sio sahihi. Naambiwa kwa hii warehouse moja walichukua vitu vya takriban milioni 250, ukiacha vya madukani ambavyo karibia ni milioni 80, sijui 70 na ngapi walivyovichukua. Kama mnanielewa ndugu zangu. Kwa wale ambao mnajiuliza wapi mliokuwa Zanzibar, ni hapa maduka ya Shop and Go yaliyoko Magharibi, sijui Stone Town, Mbweni na Paje. Unaona eh? Sasa ripoti ya polisi nitakuja huko, bado sijafika. Lakini ndugu zangu, ukiacha hivyo nilivyovitaja vimechukuliwa, Kuna vitu vingine vilivyochukuliwa, ukiacha hela zilizochukuliwa, ukiacha mali products hizi za zilizokuwa stored zimechukuliwa, kuna vitu kama magari ambayo yamekuwa confiscated, yako chini ya ulinzi. Vyote hivi magari, kuna Toyota Alphard moja, kuna Toyota Town Ice moja, kuna Toyota IST moja, kuna Toyota Harrier moja, kuna pikipiki aina ya TVS 6, hizi zinaonekana zilikuwa kwa ajili ya salesman. Ehe. Na hawa watu walikuwa na documents zote kwa ajili ya kufanya biashara yao. Kuna incorporated certificates 3 zote za tauni, Paje na Mbweni. Kuna liquor license 3 za wote. Kuna TIN certificate 3, kuna business license. Naona ndugu zangu, eh? Sasa ukiacha haya niliyoyataja, kuna simu iPhone 16 Pro Max, vitu vya wafanyakazi, simu zote wafanyakazi walipokamatwa walinyang'anywa kila kitu, kuanzia simu na funguo kama ni ya pikipiki, ya gari, kila mmoja alinyang'anywa kila kitu. iPhone 15, Nokia Small sijui moja, POS machine 3, ZRA machine 3, iPhone 15 Pro Max moja, Samsung A07 4, Windows laptop 2, Lenovo Yoga laptop 1. Mbali na hapo, kuna accounts za benki zilizofungwa, tukianza na KBC. Sasa akaunti za KBC peke yake ziko 1, 2, 3. Kuna akaunti za KBC 3 zilizofungwa. Katika hizi 3, 2 ni za T shillings, moja ni ya USD, ni USD account. Kuna accounts za NMB, moja ni USD, nyingine ni T shillings account. Kuna Exim account ambao ni T shillings. Kuna M-Pesa accounts 3 zote zimefungwa. Kuna Mixx by Yas, sijaijua hii lakini nayo imepigwa chini, imepigwa pini. Naona ndugu zangu, hivi vyote vimepigwa pini. Ukijumlisha mzigo si ule wa milioni 200 na ngapi umepigwa chini. Kuna zile hela ambazo hazijahesabiwa na hazina rekodi zimechukuliwa kwa wote. Hawa wote waliokutwa na hela, katika hawa waliokamatwa hakuna hata mmoja aliyekutwa na hela na alirudishiwa wala ilirekodiwa, zilichukuliwa ndugu zangu. Na sio tu hivyo, huyu bosi amenyang'anywa kila kitu kuanzia passport na documents zake zote, na wengine wote nao vile vile wamenyang'anywa kila kitu. Na sio tu kunyang'anywa, na vile vile wamekatazwa kutoka nje ya kisiwa, ndugu zangu wa Tanzania. Sasa bana, mambo vipi ndugu zangu wa Tanzania? Bana, tunaendelea tulipoishia ndugu zangu. Sasa bwana, mnamo tarehe 29 katika kisiwa cha Unguja, hii ilikuwa Januari tarehe 29 mwaka huu 2026, siku ya Alhamis, katika maduka ya Shop and Go yaliyoko mjini Magharibi, Stone Town, Mbweni na Paje. Sasa ndugu zangu, haya maduka yako matatu katika location hizi tofauti. Haya maduka yalivamiwa yote kwa pamoja, na ndugu zangu, tunavyozidi kwenda mbele mtaelewa kwa nini nimeita uvamizi. Yalivamiwa yote kwa pamoja na watu waliofika na magari aina ya Defender, Alphard na magari mengine. Sasa watu hawa walivyofika tu eneo la tukio, maeneo haya ya tukio, cha kwanza walichokifanya walianza kuchomoa seva za CCTV kamera na kuhakikisha hakuna njia yoyote au mtu yoyote anayerekodi au kuchukua kumbukumbu ya chochote kilichokuwa kinaendelea pale. Kwa hiyo seva zote za maduka yote za hizi ofisi zote, wakati hawa watu wameingia sehemu zote, seva zilichomolewa. Hilo la kwanza. Lakini sio tu kuchomoa seva, hawa wote waliokutwa katika hizi ofisi, katika haya maduka, waliwekwa chini ya ulinzi, ikiwemo kama ni mteja au mpita njia, naye alikuwa chini ya ulinzi na wakafungwa pingu. Idadi ya watu kama 10 nadhani, wakiwemo mpaka security ya walinzi wa ofisi, wote wakapigwa pingu. Sasa walipowafunga pingu hawa watu walienda direct kwenye makeshia, makaunta ya makeshia na kuchukua pesa zilizomo kwenye makaunta katika maduka yote matatu. Baada ya hapo wakaproceed na kuondoka na hawa watu wote waliowakamata katika location tofauti kuelekea kwenye ofisi zao za wapi, za Kidimni, sijui wanaziita ofisi za Kidimni, si kama mnanielewa ndugu zangu. Sasa hiyo hatua ya kwanza. Kwa hiyo kuna waliokamatwa pale pale wakachukuliwa wakapelekwa ndani. Sasa mwenye ofisi, bosi mwenyewe, naye inasemekana baada ya kupiga simu kujua kwamba nini kinaendelea, kutafuta, alivyokuwa anatafuta taarifa kujua nini kinaendelea, akalazimika naye aende siku hiyo hiyo aende kufuatilia polisi na kujua nini kinaendelea. Sasa hawa jamaa walipofika madukani, cha kwanza waling'oa CCTV, cha pili hawakuwa na kitambulisho cha aina yoyote cha kujitambulisha ndugu zangu, hawakuwa na karatasi au statement ya aina yoyote. Kwa hiyo wao walijitambulisha tu kama kitengo cha kuzuia na kupigana na madawa ya kulevya kwenye ofisi na biashara ambazo zinafahamika, zina distribute vitu tofauti tofauti, bidhaa tofauti tofauti, Unguja, sehemu ambayo inaeleweka kabisa. Sasa ngoja tuendelee tu. Kwa hiyo watu hao wakapelekwa ofisi za wapi? Za Kidimni. Ofisi za Kidimni walikuwepo wanawake wawili, wanaume wanne. Hizi namba kidogo naweza nikachanganya, lakini wanawake walikuwa wawili, hiyo na uhakika. Wanaume walikuwa wanne, kulikuwa kuna security sijui wawili sijui mmoja, kulikuwa na aliyekuwa anapita naye alibebwa. Naona ndugu zangu. Sasa huyu mwenye ofisi zake naye alipojaribu kuwa contact kutaka kujua kwamba jamani nini kinaendelea, akaambiwa watu wamekamatwa wako sehemu fulani, naye alivyoenda akatiwa nguvuni vile vile. Sasa alivyotiwa nguvuni, baadhi ya wafanyakazi ambao kwanza kuna waliokuwa shift wakati wanawakamata, wengine waliokuwa wanaingia shift nao walikamatwa, na kuna wengine ambao hawakukamatwa kwa sababu hawakuwa shift wala hawakuwa mazingira ya kazi. Sasa hawa waliokuwa hawakuwa mazingira ya kazi ndio walioanza kuwahangaikia wenzao jinsi ya kuwatoa humu kwenye malokapu na kuwatafutia mdhamana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa taarifa nilizopewa, waliopata mdhamana kwanza walikuwa ni watano. Kwanza kabisa waliachiwa wanawake ambao au waliachiwa mapema kabisa, lakini baadaye hao wengine wafanyakazi wengine wanaume walikuja kupewa mdhamana baada ya kuombewa mdhamana na wenzao waliokuwa nje. Lakini walipojaribu kumuombea yule bosi mdhamana, walikataliwa kumuombea mdhamana na waliamriwa waondoke. Sasa naambiwa tena hawa jamaa waliopewa mdhamana walipotoka, siku walizoambiwa kuja kuripoti tena, nao Walivyorudi kuja kuripoti wakatiwa ndani tena, nao wakaja kutoka baada ya siku kama 5 tena mbele. Sijui kama mnanielewa ndugu zangu. Sasa tena kulikuwa na watu wa finance, akiwemo kijana mmoja wa Kihindi ambaye alikuja kwa kama intern na alikuwa ameshamaliza kazi yake, alikuwa anajiandaa kwa ajili ya kuondoka, ambaye naye walimfuatilia mpaka nyumbani kwake. Walipomfuatilia mpaka nyumbani kwake, wakaingia nyumbani kwake, wakamweka naye chini ya ulinzi. Haitoshi, wakamsachi na kuchukua simu, PC, laptop na fedha. Sasa muhusika mwenyewe anasema alichukuliwa fedha za kigeni na alichukuliwa fedha za Tanzanian shillings. Tanzanian shillings anasema alikuwa na uhakika ilikuwa ni 250,000, lakini hizi dola ilikuwa ni mchanganyiko wa dola na euro, hana uhakika ilikuwa ni kiasi gani, ila anachosema yeye kwa maelezo yake vilikuwa ni kama ukiunganisha vidole viwili upana wake. Sasa mnaweza mkapiga hesabu kwa sababu sijui zilikuwa ni noti za shilingi ngapi, kwa mimi mwenyewe siwezi kujua, ila hiyo ndio ilikuwa lugha yake ya picha ya haraka haraka. Sasa ukiacha simu, laptop, fedha, walimchukua kutoka eneo lake anapoishi, wakaenda naye kwenye ofisi za kampuni na kumtaka afungue ofisi za kampuni. Yule kijana kwa sababu hakuwa kazini na alikuwa muda wake wa kuondoka ulikuwa umeshafika, anajiandaa kwenda na kurudi tena kwa ajili ya kazi kama itamradhimu hivyo, basi hakuwa na nini na funguo za ofisi. Kwa hiyo naye alipokuwa hana funguo za ofisi, ndugu zangu, wakavunja mlango. Baada ya kuvunja mlango, kama kawaida, wakachomoa seva za CCTV, wakachukua laptops ambazo zilikuwa zimenunuliwa mpya kwa ajili ya ofisi, wakachukua simu mpya ambazo nazo zilikuwa zimenunuliwa kwa ajili ya ofisi na kwenda kwa sababu walikuwa wamevunja mlango, naambiwa wakaenda wakachukua kitasa sijui wakaloki mlango tena kwa kupitia jikoni. Mlango waliokuwa wameuvunja wakaufunga kitasa, wakaloki mlango wa jikoni, kitu kama hicho, na kuondoka na yule muhindi na kwenda kumweka ndani naye kwa wiki kama 2. Na kwa maelezo niliyopewa, huyu bwana amepitia shida nyingi kutokana na hakuwa na mawasiliano na familia yake, na familia yake hawakuwa wanajua exactly kitu gani kinaendelea. Kwa hiyo pale ambapo watoto wake na familia walipojaribu kumtafuta ilikuwa ni ngumu kumpata na hawakuwa wanajua kitu gani kimemkumba huyu bwana. Sasa ndugu zangu, kabla hata sijaendelea, kwanza